Hi guys, habari zenu wapenzi, karibuni sana tena sana kwenye channel yangu ya Marion Maua. Please feel at home and feel welcome. I hope every one of you is doing great. Mlivuka mwaka salama, mko na afya njema. Hopefully this year is going to be amazing for each and every one of us. In today's video, I'm here to encourage someone mwenye ana battle na acne, mtu ambaye ako na black spots. Niko hapa kukuongelesha kwa sababu mimi pia I was there. I used to have problematic skin. Oh my goodness, I used to have pimples, I used to have black spots. So leo I'm here to talk about my skin, what worked for me, and maybe kuna mtu hapo nje mwenye nitamsaidia, mwenye ako na hizo issues kama mimi in the past. Kwa sababu look at my skin now. Look at me now. Unajua my skin is not perfect. Come on, don't misquote me. But hii encouragement si ati ni kwa sababu yangu iko perfect, hapana. But looking at me now, nikijicompare in the past, oh my goodness, nakaa vizuri, nakaa vizuri. Hata wewe hapo nje utabadilika, skin yako pia itakuwa poa. I remember back in school, nikiwa high school, nikiwa hapo campus, nimeanza kunicknamiwa Join the Dots. Oh my goodness, tulikuwa naitwa Join the Dots. Ni vile sina hizo picha za then. I wish ningekuwa nazo then ndio uget the reason why I'm so excited. Hata nikaribie camera mniangalie. And of course, unajua ukishoot na YouTube hakuna cha filters. Maybe mimi niko mgeni, but kiukweli mi sioni filters hapa za kutumia. So naonyesha tu legitly how my skin looks like. Haiko perfect, niko na two warts hapa, but in terms of black spots and pimples, nakaa vizuri. Maybe through kenye natumia, mtu mwingine akitumia, mwenye ako na shida vile mimi nilikuwa na shida, itamsaidia. Kwa sababu gani? Nilikuwa na acne za hapa na hapa zimeshikana. Unaona watu ambao hata walikuwanga na pimples ama wenye walikuwanga na black spots walikuwa wanani advise mimi, wakiniambia, "Hey Marion, mimi nimejisugua na Omo. Oh, sijui jisugue na Omo, hizo mapimples uzitobotoboe, ile Omo inaingia ndani, ukitumia ati Omo kujiscrub scrub nayo." Imagine hizi ndio advice zenye hata nilikuwa naambiwa na hao wenye walikuwa hata na mapimples. Literally, ukiwa na problematic skin ina lower your self esteem. Hiyo nayo. Mimi nilikuwa hapo, skin yangu ilikuwa na shida. Na nikikwambia self esteem yangu ilikuwa low, ilikuwa low. Na hakuna kitu mbaya kama uko na skin mbaya na unasoma na maybe a relative of yours mwenye ako na perfect skin. Unajua skin hazifanani. Kuna huyu mwenye ako na gorgeous skin, lakini pia kuna wewe mwenye yako ndio hiyo. So I used to school na my cousins wenye walikuwa na go amazing skin. Unaona flawless, haujui flawless design za tako. Yani kitu flawless kabisa. So nilikuwa na school na hao. So some teachers hata walikuwa wananiambia, "Hey Marion, so you ask your cousins whatever they're using for their faces." Uko like, yes, unajua. Hata wewe mwenyewe si unajio. Mimi mwenyewe hata najionea na waona vile wako na ngozi zao nzuri nzuri. Lakini ngozi hazifanani jamani. Wao ngozi zao ziko sawa, yangu iko hivi. I know and it pains me kwa sababu ni familia moja, lakini nifanye nini? Na unajua mtu hata anakuambia hivyo ati oh, si waulize nini nini, ni kama you haven't tried. Mi mwenyewe mpaka ilikuwa imefika mahali nimekata hadi proteins, nimeavoid proteins nikijiambia, ah, ama ndio zenye zinanicause skin yangu kupurge. Nimekutana na one of the people mwenye alikuwa ananijua then nikiwa na hiyo shida ya ngozi, and ako like, "Marion, what are you using for your face?" Yani sijawahi feel vizuri hivyo. Ako like, "Oh my God, your skin looks nice, nini nini." Guys, msini misquote, unaona vile nasema si ati iko all that, but nashukuru, nashukuru kabisa. So hata hiyo ndo imetuma nimetoka tu mbio mbio. I'm like, no, I have to shoot this. I have to shoot this and document to you people what works for me. So vile nilikuwa na problematic skin, nilikuwa nachukua advice from everybody. Kila mtu Nikimwona na flawless skin, I would ask, unatumia nini? Kenye ananiambia, naenda kununua na jaribu. So utapata maybe hii kitu imeanza kukufanyikia kazi, lakini iko slow. Yes, unaona kuna ka progress kidogo, but haiko as quickly as you would want it to be. So una end up bado kujaribu vitu zingine huku na huku. Yani nilikuwa msherati when it came to trying. Nilikuwa msherati when it came to trying different things, bora tu skin yangu ikae vizuri. Lakini bado haikukuwa, it was getting better, lakini bado sikukuwa bado nakaa vizuri. Hakuna kitu mbaya kama umeona kuna product mtu amekurecommend yenye yeye anatumia inamwakia, and you've bought it, you're like, ah, hii within a week nitakuwa salama, na umesahau umekuwa na mapimples zako. Umekuwa na pimples zako ama na black spots zako for the longest time. So what I'm trying to say hapa ni mambo na consistency. Lakini kwa sababu mtu amekurecomendia kitu, unataka uone changes hapo like magic within a week ama two. Naweza sema ngozi ni kama hii ni kama shamba. Ni kama una fertilize, you're feeding your skin, yeah. So vile una feed your skin, give it time, be patient with the product yenye unaona inakusaidia. Watu ambao kuna pimples, maybe kuna mtu amekurecomendia sabuni, unaona kuna changes kidogo inakupatia. Usianze tena kuangalia mwingine mwenye nini yake iko poa, amekwambia tayari ushaenda kununua. Sasa uko na karibu sabuni 20 kwa bafu. Sherati muache. Hata mimi nilikuwa hapo mpaka saizi nimeamua kustick to those 2 ama 3 products that I'm using and they're working for me. I'm like, I'm sticking here. So nikaamua niende nikafanye skin analysis and nikaambiwa niko na oily skin, na nikaambiwa niko na open pores, nikaambiwa nianze kutumia sunscreen, nianze kutumia moisturizer, nianze kutumia face wash, nianze kutumia toner. Yo, niliambiwa list hivi ya vitu ambazo nafaa kutumia, na mimi ilikuwa imefika mahali I was scared. Unaona vile nakwambia, napata mtu ametumia kitu, mimi nimejaribu, imenimess badala initengeneze. So ikawa imefika mahali hata naogopa, ni ile tu natumia sabuni kwa sababu sinajua niko na oily skin, naenda nje, mafuta yenye Mungu atanitolea during the day, mafuta yenye Mungu atanitolea during the day, hiyo ndo nitasukuma nao mpaka mwisho wa siku. Like literally I wasn't using anything on my face, but pia it was drying up my skin, kwa sababu ukumbuke, in as much as you have oily skin, it's still recommended you use moisturizer for your face. So after the analysis, kupoa hiyo list yangu, unajua sasa unaanza kuketi, unaanza kuangalia kama budget yako inaweza. Nikati kama tu nikati kama box tatu. I'm like, enyewe sunscreen nasikianga inakuanga a must kwa sababu I live in Mombasa, so hizo miale za jua nini nini, they normally affect our skin. So sunscreen. So I bought face wash, moisturizer and sunscreen because I was like, hii list yote, ningehota, sina hiyo budget. So I bought that and I started using. Pia hizi vitu tatu seti ziko cheap. Sunscreen, you guys know how expensive they are. I bought my sunscreen, my face wash. Yes, and I was like, nilikuwa committed, najiambia, vile nimeanza hii journey ya skin, nitaenda nayo hivyo. So every month nitakuwa na budget, naeka aside budget for my skincare. Nikafanya mwezi wa kwanza, nikaona yes, kuna vile na improve. Nikafanya mwezi wa pili, we mfuko ukaanza kutoboka. Mfuko ukaanza kutoboka. I was like, hey, face wash yenyewe ambayo nilikuwa natumia ilikuwa ni kalikuwa ka tube kadogo hivi, sitaki kumention brand, but ilikuwa ka tube kadogo na nilikuwa nalipa, I think ilikuwanga 1800 if I'm not wrong, 1650 ama 1800. Na ukumbuke sometimes umebuy hizi vitu kama ziko on offer, unakuja kujishtukilizia ikikuja kwa the real price, uko like we. Na hiyo ni kitu hata tuseme inakulast kama wiki mbili siku, ama wiki tatu, barely ikufikishe mwezi. So siku moja nilikuwa tu kwa supermarket, I'm like, ah, nitatumia product gani yenye iko affordable na itakuwa good for my skin. So nikizunguka katika hizo aisle kaona Luron. So vile nimewambia nilikuwa na problematic skin.
Nikiwa shule I came across Luron ya cocoa butter. So nikaiona, na unaona nikiwa shule nikitumia hiyo Luron ya cocoa butter, it was good for my face, lakini vile nakwambia usherati, yani umetumia hii umepata your skin is improving, lakini umepindua kichwa hivi umeona mwingine sura yake iko better, iko almost kama vile zinaitwangwa glass skin. Uko like huyu kenye natumia hata it's better than whatever I'm using. Yet hii yako unaona improvement from the join the dots. Lakini sasa you remember I told you I used to use Luron ya cocoa butter, but sasa nilivyoiona nikaona packaging yake iko different. And you remember Marion with a problematic skin, nilikuwa scared. Nakumbuka vile paka nilikuwa nimesema before niende the analysis, I used to be scared of trying out products on my skin kwa sababu naweza jaribu kitu ambao mtu imemtendekea kwangu ikaniharibu. So nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa kwa sababu paka ilikuwa imefika mahali nilikuwa nimerealize if I use something that is scented ama something that is perfumed, let me just use that word instead. Nikitumia something that is perfumed, unapata hata kama ni sabuni ilikuwa inani affect, nilikuwa na marashes, pimples zingeanza tena kuamka. So nikatu nimechoka na kujaribu kila kitu. So vile I came across Luron in a different packaging, I was like, I naogopa ogopa to some point, but nika nasoma zile ingredients, acha tu niziite ingredients, zile ingredients zenye ziko nyuma, nikaona bado ni still the same, but nikasema sitaitumia hiyo. Luron ziko tatu cream, wako na cream sijui ni tatu ama nini, actually wako na creams nyingi, but about ile cream ambayo mimi naongea huwa ziko mara tatu. Kuna Vanishing Day Cream ambayo iko na yellow packaging, wako na hiyo Luron Cocoa Butter ambayo iko na brown packaging, and then there's vile tu niliona Luron wamechange packaging, I was like, ah ah, let me try hii mpya yenye sijawahi ijaribu. As long as ni Luron na nilitumia product ya Luron na ikaniwakia in the past, let me try this one. Mpaka nimedecide kufanya hii video. Hehe, manze, hizi products ziko poa. Na Luron products kitu moja, I'm not hata sijalipwa. So mnaona hata ka channel kangu kenyewe ndo kana grow. Ka channel kangu hata literally niko na following kidogo kidogo tena sana, of which nawa appreciate. So acheni nionyeshe products zenye mimi natumia na zimenitoa from Join the Dots to this. Nimewambia it's not perfect, but yes, hivyo hivyo, pole pole ndio mwendo. So first and foremost, I use soap. Hii hapa. I don't know if you guys can see it clearly. Aha, sijui kama ina focus. Hata sijui kama nachukua the right way. But yeah, this is the soap that I'm using. Kama hamuoni clearly, nitajaribu kuweka picha hapa juu ama tu niwasomee. So bado sijajua mambo na kuedit na kuweka all that, but let me just read it out. It's written hapa juu, hapa hivi, it's written Asanti, Asanti. Alafu hapa chini unaona iko na mbuzi. Huyu ndo signature. Yaani ukienda kununua hii sabuni, make sure ziko nyingi. Asanti soaps ziko nyingi, kuna papaya, kuna nini, kuna nini, ziko nyingi. But mimi niko hapa kuambia yangu, na yangu signature yake ni mbuzi. Huyu mbuzi lazima akuwe katika hii packaging yenu mwenzenu. Imeandikwa hapa tamarind ama ukwaju. Tamarind and goat milk, ndio hiyo signature yangu, hiyo goat ndio huyo hapa. So tamarind and goat milk herbal soap, that's how it's written. This is 150 shillings. 150 shillings unapata hii sabuni. So zungukeni kwa hizo cosmetic shops, najua ziko, utaipata tu hapo. Do whatever works for you. Kama wewe mwenyewe umezoea kupaka sabuni kwa mikono, una ladha, then you're cleaning your face, it's okay. For me, what I normally do, navaanga gloves. Nikivaa gloves, nimewet gloves zangu vizuri. Sisemi usugue, mm-mm. Kwa sababu saa zingine sisi wenyewe, unajua inategemea na, okay, personally nikifanya hiyo ya povu ama hiyo kuladha, then nianze ku rub rub my face, si feel kama ninang'ara vizuri. One, vile nasema I have oily skin.
Two, sometimes I walk home from work. So unakuja home umesweat, umesweat kabisa, unafeel uko na mafuta mafuta, unafeel uko na hizo madust dust, kwa sababu ukitembea unapatana na vumbi, una sweat we mwenyewe. So navaa gloves zangu, I wet my gloves and na rub pole pole. Ukishapaka hiyo sabuni, actually hii sabuni ina ladha vizuri kabisa, it lathers well kabisa. So na rub pole pole, usirub na mafujo, pole pole. Kwa wale ambao wanapenda kutumia mikono, stick to your mikono, just be gentle with your face, ile tu polepole, sugua polepole. Na uzuri wa hii sabuni ina ladha vizuri, iko na povu kweli. So ile ukisugua tu polepole nini nini, ukishamaliza rinse your face. Once umerinse uso wako, you dry your face. Whether kama unatumia towel, sawa. Kama utakaa mahali ukauke, sawa. Kama unatumia face towel ama kitchen towel ama whatever thing you're using to dry your face, dry it. Go in with your moisturizer. Moisturizer ama ndo cream yako, of which for my moisturizer ama my cream kenye natumia sasa, hapo ndo tunaingia katika products za Luron. So this is the yo, sijui kama mnaona vizuri yake. Yeah. So natumia hiyo Luron. If it's not clear vizuri, nawasomea wapenzi wangu, nawasomea vile niliamua kutumia hii. Unajua hii nilikuwa sijawahi kuitumia, it was just a trial, but vile nilinunua nilifika nyumbani nikaiombea, nikaiambia, nikaambia God, we nimebattle sana hizi stories za skin, sawa, but since I'm trying it for the first time, God isini disappoint, na wallahi haijai disappoint. Hii ndio kipenzi changu. Hii iko na purple packaging. Yeah, so imeandikwa Luron Replenishing, hapa chini imeandikwa Replenishing Night Cream. Yes, it's a night cream. Lakini sasa sijui kama hii cream yenyewe inajua kuwa ni ya usiku peke yake, kwa sababu mimi vile naogopa kujaribu vitu vipya, I use only this for my mornings and night. Ukijaribu hii na ikufanyikie wewe, mpaka asubuhi mpaka usiku. Na this is how much? This is usually 185 ikienda sana, 185 shillings. So kuna 150 yako, uko na 185 yako, na your face gets to look amazing like mine. Yeah. Bado sijaanza kutumia sunscreen. Nafikiria hapo kujaribu sunscreen, naogopa. There's a time nilitumia, sitaki kumention, but I bought sunscreen yenye watu wanaiongea ati oh, iko poa, iko poa, na ilini darken. Nilikuwa mweusi, ilikuwa imeni darken kabisa. Yes, haikuni affect at in terms of pimples and all that, lakini nilikuwa mweusi mwenzenu. We! So tangia hapo sijakuwa nikitumia sunscreen nyingine. Yeah, the reason I'm not using sunscreen, it's because I'm not so much as okay, I'm not that much exposed to the sun rays. Clocking in at work at 8 na natoka job 5. Na sipatani na jua kali. Sawa, jua liko lakini si lile kali. Sasa naona si necessary vile. Lakini nikipata sunscreen ambayo iko poa na iko pocket friendly ama iko affordable, I will come back here and tell you. Oh, unaomba usisahau ulikotoka. Usisahau ulikotoka mwenzenu, nakumbuka na join the dots zangu, siwezi sahau. Tuseme hii ikiisha, nikienda kwa hiyo aisle kununua, sometimes hata unapata mtu anakuja kuniuliza, unatumia, which one do you recommend between this and this? I'm like, God, yani mimi ndio naulizwa kuhusu advice na watu ambao sijui, niko tu pale kwa, so you get what I'm trying to say. Uko pale una select product, then someone comes and tells you, kwani wewe unatumia gani? Mtu anakuja anakuuliza between hii na hii una recommend gani, mpaka anakwambia basi wewe unatumia ipi? Yaani nyinyi hamwezi nielewa, hamwezi nielewa kwenye nimetoka na skin yangu hivi, mpaka mtu ananiuliza yenye basi mimi natumia ni gani. Oh! Anywho, yes, iko poa. This Luron, please go and try it. Kama you've tried vitu nyingi zenye hazijakufanyikia kazi, why not? Mbona usijaribu? Besides the soap that I'm using, the Asante soap and the cream ama the moisturizer, there's another product that I'm using. It's a toner.
This one, it's a facial toner. You guys can see it here. Yeah. Sijui kama iko clear, naonanga watu wakifanya hivi. Anyway, sijui kama iko clear, na kama haiko clear nawasomea. So for this one it's Luron, imeandikwa tu Luron. Product zangu ni za Luron. Mi naweza sema Luron ziko underrated but ziko literally good products. Yeah, so this is Luron facial toner, iko na niacinamide, sawa, iko na niacinamide and witch hazel. And hapa chini imeandikwa ina brighten, na it brightens, you glow and you have even skin tone. Hata mwenyewe si unaona like my face and my literally my face, my neck, niko na my skin is even. Zile siku na decide kutumia hii ni zile siku zenye nimetembea na feel uso wangu uko mchafu, that's when I use it. I don't use it on a daily. Let's say kama thrice a week, ama hata twice a week at times, but it's good. So what I normally do is nikishaoga na sabuni yangu ya Asante soap, I go in, nachukua cotton. Nachukua cotton na wet cotton yangu, then napanguza. Napanguza tu uso wangu, napanguza tu uso wangu. Then nikishamaliza I just nangoja tu na dry. Nikisha dry, I go in with my night cream. Na if you go in with your cotton that is soaked in the facial toner, unapata iko chafu. So it gets to remove the dirt yenye sabuni haikutoa. Umeget? Yeah. Is in the morning, kwa sababu I'm just from sleeping, ni ile tu sweat ya usiku. I don't go in with my gloves. Gloves nazitumia jioni. Hapo umetoka mihangaiko yako, umetoka kuhangaika, umetoka kazi, umechoka. You go in with your gloves. But in the morning, kwa sababu it's literally you've just slept, ni kale kajoto tu kadogo ka usiku. What I do is, sasa hapo ndo I go in with my hands. Nikishamaliza, dry my face, normal routine, my cream. I'm fully aware that it's a night cream, but it works for me both morning and night, and I'm sticking to that. So I hope nimesaidia mtu hapo nje. Najua vile inakuanga frustrating. Kukuwa na skin ambayo umejaribu everything possible and you're not even seeing results. For real, mimi I get it. I've been there. I know. Kama umejaribu hizi products na zimekufanyikia kazi, please niambie hapo kwa comment section. Na kama umejaribu kila kitu haijakufanyikia, where is the harm of trying something new? Just try it and let me know. Na kwa wale ambao hawatumii hizi products, uko na product yako hapo nje yenye inakufanyikia vizuri, but bado una tamaa. Yaani pepo la tangatanga huwa linapenda kukuandama sana. Acha huo upuzi. Stick to it. Acha kutumia kitu inakutendekea lakini bado uko na tamaa, umeona mwenzako ametumia hii iko sawa, ushakimbia. Unatumia kitu fulani uko sawa, umeona mwenzako hii tayari umo. Jamani, tulieni. Kama product ambayo unatumia iko sawa, stick to that. We've come to the end of my video today. Nawapenda sana wapenzi wangu. We are heading to 100 subscribers. Guy, hata siamini. I'm normally big on celebrating wins. Even the tiniest win, manze, mi hushukuru sana. I hope nimesaidia mtu mmoja ama wawili hapo nje. So, kama saa hizi, I'm celebrating every one of you who are subscribed. You guys mean the world to me. I will see you on the next one. Nawapenda sana. Don't forget to subscribe, like, and share, and even comment. Comment uniambie tu Marion uko aje. Nisalimieni. Hata kama ni hizo salamu moja mbili, but let's just interact with each other. Nawapenda sana. Bye.